Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau watu pale walipodhulumu nafsi zao, thumma jauka, wakaja kwako Muhammad. Kwa nini mpaka wende kwa Muhammadi? Mungu mwenyewe anasema thumma jauka, si ndio? Kwa nini mpaka wende kwa Muhammadi na Mungu yupo? Si kuna mawasiliano ya moja kwa moja? Lakini Allah anasema thumma jauka, wakamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na Bwana Mtume akawatakia msamaha, la wajadullaha tawwaba. Basi kwa nini mpaka twende kwa Bwana Mtume? Alafu suala jingine linakuja kwamba Mtume alikuwa yuko hai wakati ule. Je, hii aya baada ya kuondoka Bwana Mtume mansuhu haifanyi kazi? Na kama mansuhu tuonyeshwe aya iliyo inasihi aya hii. Lakini imesema hivyo. Na kwa bahati nzuri nenda kwa al-Imamu Ibn Kathir anapoitafsiri aya hii thumma jauka, kasemaje? Kuna watu walikuja Mtume kashakufa, wakaja kaburini kwa Bwana Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, mie nimekuja hapa kufuata ujumbe na maelekezo ya Allah, na Mwenyezi Mungu uliniambia nije hapa mbele ya Bwana Mtume, mie nimekuja hapa mbele ya Bwana Mtume na kuomba msamaha, na ya Rasulullah nitakie msamaha. Kisa hichi kakiandika al-Imamu Ibn Kathir, na al-Imamu Ibn Kathir watu wanamkubali. Sasa jamani, mimi sisemi haya kwa sababu ya kutaka mijadala na watu. Kwanza siwezi, sina elimu, sina ninachokijua, lakini ombi langu kwa hawa mashehe zangu, mimi manake mashehe zangu, kwa hawa mashehe zangu, naomba haya sio maneno mazuri. Hawa ni wana wazuoni, wamefanya kazi kama Shekhe Muhammad Al-Busir, si mwana wazuoni mdogo shekhe. Hawa watu wakubwa, usiwataje vibaya wakati wako katika radhi za Mola wetu. Hawa akina Jaafar si watu wadogo. Anapobaliza baraza nje yake mwenyewe anasema wahahuna wakafa bina jawadul maqali ani tiradi fil halbati albayania. Hapa sasa tunatusimama sisi, ametusimamisha ngamia wa maneno. Ngamia wa maneno kwa maana ya majazi, anaikusudia kalamu yake. Wahahuna wakafa bina jawadul maqali ani tiradi fil halbati albayania. Tusipekue pekue katika matabu ya ubainifu, sio aliyoyaandika katika baraza nji. Amekurupuka, aliota usingizi akaandika, ameyachukua katika vitabu mbalimbali. Hebu fuatilia kila ubeti mmoja, alafu nenda katizame katika vitabu uone. Jamani, kuna ghuluu hapo kumsifu Bwana Mtume wakati mwenyewe anasema nisifuni, lakini msinisifu tu kama walivyomsifu wa Kristo Isa wakasema mtoto wa Mungu, si ndio jamani? Lakini sifa nyingine zote haya sisi hatujasema katika baraza nje hata siku moja Muhammad Mungu wala mtoto wa Mungu, Tunaposema tunakwenda kwa Bwana Mtume, maana yake akatuombee.